Harmonize anaandika historia nyingine kwenye maisha yake kwa upande wa mahusiano. Huu ni ukaribu anaotengeneza kati ya Tanzania pamoja na Rwanda kama alivyofanya Diamond Platnumz Tanzania pamoja na UG, yani Uganda kwa upande wa mahusiano, lakini ujirani mwema. Ali Kiba pia ametuwakilisha vizuri kwa upande wa Kenya 254, lakini pia Diamond Platnumz hajakaa kizembe huko Kenya, pia amefanya vitu vyake. Harmonize anaendelea pia kuprove pia upendo wake juu ya wanawake wenye mashape makubwa, especially kwa sehemu za makalio. Hili ameliweka wazi mara nyingi pia namna ambavyo anachanganya na wanawake wenye shepu kubwa. Juzi kupitia Hot Chamber hapa nilikuelezea machache sana juu ya mwanamama mmoja ambaye alieleza namna ambavyo anampenda Harmonize na hapendi kabisa pesa zake. Kwenye mahusiano mapya ya Harmonize na mrembo ambaye amemweka wazi leo, ikiwa kuna ujumbe mzito pia Harmonize ameuandika hapa chini, nitapita nao of course kwa ajili yako. Yapo mengi ambayo Harmonize ameyaeleza, lakini hii ni kwa mara ya kwanza tangu Harmonize atangaze kuwa single, anaweka wazi kwa furaha kubwa zaidi juu ya mahusiano yake mapya haya ambayo ameanza. Wengi wanajiuliza mrembo Sishikiki yuko wapi, ambaye tulimuona hapa katikati, ikiwa Sishikiki pia ni moja kati ya warembo kutokea Tanzania wenye shepu aina ya zile ambazo Harmonize anatajwa kuzipenda. Sishikiki alionekana nyumbani kwa Harmonize siku ya birthday party ya Hamo, ambapo alipeleka pia keki. Wengi pia wanasema Harmonize ni moja kati ya wanaume pia ambao wapo kwenye listi ya wapitaji. Yaani unaelewa nikisema hivi, mwanaume ambaye pia hupata nafasi na bahati ya kuwa na wanawake kwenye mahusiano siku moja na kesho kuachana nao, ni kama hao kina Sishikiki ambao tuliona wakitamba hizo siku chache tu. Baada ya hapo Harmonize hakuonekana naye tena. Yaani ilikuwa ni nahitaji tu kutatua shida zangu za kimwili, then baada ya hapo niendelee na maisha yangu. Harmonize anasema amekuwa akimtongoza ama kumfuatilia kwa muda mrefu mrembo Fiona kutokea nchini Rwanda kama miaka 4 hivi, ambayo ilikuwa haina mafanikio kwa upande wake. Mrembo Fiona ni moja kati ya warembo wenye mvuto sana ukimtazama, shepu, mwili wake na vitu vingi ukimtazama vile ambavyo anaonekana. Wengi wanaamini mrembo Fiona mwili wake ni kama ameuongeza hivi. Ukimtazama Fiona ana unikore fulani hivi. Ndio maana watu wengi huwa wanajiuliza pia kwamba baada ya kazi ya Harmonize aliyoifanya na mrembo Nicole kama Vixen kwenye video yake, ni kweli hawa jamaa waliishia pale au ni kweli ule ugomvi alioenda kuleta Sara nyumbani kwa Nicole ambapo alikuwa na Harmonize kuna vitu vilitokea? Swali linabaki hapo hapo, ila jibu lake ninalo pia kupitia hapa Hot Chamber. Sikilize tu kwa makini. Kwenye moja kati ya interview ambayo aliifanya Nicole juzi, hatimaye alikubali kwamba yeye na Harmonize wamewahi kunyunyiza kidogo, na ni kweli tumekubali kwamba ugomvi alioleta Sara ulikuwa na mantiki, walifanya jambo bana. Ni kweli ilileta utata hivi kwa watu wengi kuamini kama Harmonize alimwacha salama mrembo Nicole Jabir. Bana. Hatimaye Harmonize furaha yake imerejea tena na amepata kiboko ya Kajala. Wengi wanasema hivyo kwa sababu moja tu. Tumeona wanawake wengi ambao wapo na utayari wa kuwa na Harmonize wenye mashepo hapa katikati, lakini ni kama Harmonize hakuwa tayari sasa hivi kuwa na mahusiano na wanawake kutokea Tanzania. Hii ni bahati pia kwa Harmonize kumpata mrembo Fiona kutokea huko nchini Rwanda, kwa sababu anaonekana mrembo yupo tayari kupambana na changamoto za Harmonize, lakini Harmonize yupo tayari pia kupambana na changamoto za mrembo huyu. Ukimtazama vizuri, wengi hawamchukulii kama anaweza kuwa wife material huyu kwa Harmonize, ila wengi wanaamini hawa watakuwa na mahusiano, but baada ya hapo kila mtu ataendelea na maisha yake. Hizi mambo zipo sana. Watu wengi huwa wanaamini mahusiano na watu kama kina Fiona yanaweza yasidumu, lakini baadaye mambo huenda tofauti, watu wanafika mbali kabisa. Unakiona kinachotokea kwa upande wa Zari the Boss Lady na Shakibu, vitu vinaenda mbali sana, watu hawaamini bana. Lakini pia ni kujuze tu kwamba moja kati ya jambo linalowashangaza watu wengi ni mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu. Wanaenda mbali pia kuliko watu wanavyofikiria. Utaona mwishoni watu wanaoana na ukihisi ni ndoto. Jama jao. Harmonize na Fiona ni new couple in town sasa hivi, na wao wameliweka wazi hilo. Kwenye Instagram account ya Harmonize ameishia na sisi ujumbe huu. Anasema tatu yake ya mwisho ataichora kwa Fiona. Tena huenda atachora sura kwa sababu anasema hii ni sura nzuri sana. Yani she's so beautiful.
She's so beautiful pia, anavutia sana. Harmonize anasema hii huenda ikawa tatu yake ya mwisho. Hii huenda ikawa tatu yake ya mwisho ya sura ya mpenzi wake mpya Fiona. Ama anaitwa Yola. Anasema hii ndo itakuwa tatu ya mwisho kumchora mtu kwenye mwili wake, hata kuja kuchora tena. What is Love ni moja kati ya ngoma kali pia unaweza ukaisikiliza kwa ajili ya kusindikiza siku yako ikienda poa. Bana, mambo ya kakaa mwake na shwari pia. Ngoma inaitwa What is Love, isikilize pia. Ukiwa umetulizana na simu yako popote, pita tu mtandaoni, pakua. Mimi nakutakia kila la heri. Endelea kusupport penzi la Makonde. Mimi ni Samba, hii ni Hot Chamber.